Vijana wote wako imara kabisa, wana afya njema. Nikutakie kila laheri, nikutakie mafanikio katika kukimbiza mwenge huu mkoa wa Dar es Salaam. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Pwani ukiwa na wakimbiza mwenge 6 ambao wote wana afya nzuri. Aidha, nipo tayari kuukimbiza na kuulinda mwenge huu katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu nisaidie. Wilaya ya Ilala tarehe 26 mwezi wa 5, wilaya ya Ubungo tarehe 27 mwezi wa 5 na kumaliza na wilaya ya Kinondoni tarehe 28 mwezi wa 5, kabla ya kuukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Mjini Magharibi tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja tunaungana Watanzania wote katika kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 unaosisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Aidha, ujumbe huu unaambatana na ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuhusu mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, malaria, dawa za kulevya, lishe na rushwa. Hivyo ni vyema tukaendelea kujikinga na magonjwa haya hatari pamoja na kupambana na rushwa kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, mwaka 2023 mkoa wa Dar es Salaam utakimbiza Mwenge wa Uhuru katika umbali wa kilomita 499.9 kwa kupitia miradi 32 yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 93.4. Miradi hii ipo iliyokamilika na mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Vilevile Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unapita utakuwa ukihamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo, upendo, amani, mshikamano na uzalendo kwa wananchi. Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru zitahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Mwisho, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunawakaribisha wakimbiza mwenge kitaifa, na Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki safari yenu mnayoianza leo ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam. Miradi hii 32 ambayo mbio za Mwenge wa Uhuru zitakagua na kupitia ni heshima kubwa aliyoijenga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa heshima pia kubwa aliyoijenga Rais Hussein Mwinyi wa Zanzibar. Aidha, wakazi wa Dar es Salaam wana imani kubwa kwenu na wapo tayari sasa kutoa ushirikiano mkubwa kuanzia leo hadi siku ya mwisho tutakapokabidhi mwenge huu kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Baada ya maelezo haya, sasa nipo tayari kukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke vijana 6 wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa pamoja na Mwenge wa Uhuru ukiwa salama unameremeta kwa ajili ya kuanza mbio za Mwenge huu wa Uhuru mwaka 2023 katika mkoa wa Dar es Salaam. Kukabidhi ni hawa wafuatao: Martin Michael Mkanga kutoka mkoa wa Mtwara. Nimeanza na Martin Michael Mkanga, atupokee Elia Mwalila kutoka mkoa wa Dodoma, Juma Silima Shea kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, Zainabu Hemed Mbetu kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Emmanuel Jackson Hont kutoka mkoa wa Manyara, Abdalla Shaib Kaim kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, ambaye ndiye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Mwenge wa Uhuru hoye! Pwani hoye! Ndugu zangu wa Pwani, mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawashukuru sana kwa kuleta Mwenge huu wa Uhuru salama. Na kwa mantiki hiyo, naomba sasa nichukue nafasi hii ya kuwageukia wenzangu wa wilaya Temeke ili niendelee na hatua zingine. Asanteni sana Pwani.